Wakati ikielezwa kwamba Yanga inawavizia Meddie Kagere na Jonas Mkude waachwe na Simba ili wawasajili. Habari mbaya kwao ni kwamba nyota hao kila mmoja akiongeza mkataba wa miaka miwili. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit. Kama bado huja subscribe na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia nikuombe kama bado hujatufollow kule kwenye Instagram account yetu, kumbuka ni Talent Online TV, lakini pia ya kwangu ni officially ali_Swaleh. Utakuwa unapata habari zote. Basi ikiwa kama ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani, tunaambiwa Mkude Kagere waongeza miaka miwili Simba. Naam, ni kwamba wakati ikielezwa kwamba Yanga inawavizia Meddie Kagere na Jonas Mkude waachiwa na Simba ili wawasajili. Habari mbaya kwao ni kwamba nyota hao kila mmoja ameongeza mkataba wa miaka miwili. Mbali na nyota hao, pia kipa aliyekosa nafasi kubwa ya kucheza kikosi hapo Beno Kakolanya naye ameongeza miaka miwili kuendelea kuwa ndani ya Simba. Nyota hao walikuwepo sehemu ya wachezaji ambao mikataba yao ilitarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini kutokana na umuhimu wao wa kuongezwa na juhudi za kufanya vyema katika uwanja, basi wameweza kuongeza mkataba wa miaka miwili. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Talent Online TV tumezipata tangu miezi miwili iliyopita, Simba imemalizana na Mkude lakini pia Kagere baada ya kuwasainisha kwa siri. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mabosi wa Simba wamewasainisha nyota hao mikataba baada ya kupata taarifa za kuwindwa na Yanga. Nukuu, anasema tulikuwa tunawaangalia Yanga wakiendelea kupiga kelele za kuhitaji saini za wachezaji wetu Kagere na Mkude. Nikuhakikishie kuwa wachezaji hao walisaini mkataba miezi miwili iliyopita. Lakini pia anaendelea kusema kuwa kama Simba ingekuwa haijajiongeza mkataba Mkude, haijamuongeza mkataba Mkude, isingepata tabu ya kuhangaika naye mara kupeleka hospitali ama kumpeleka hospitali kupima na badala yake tungeachana naye. Ukweli ni kwamba Mkude na Kagere bado wataendelea kuichezea Simba hadi 2024. Anasema kuwa Kakolanya yeye alisaini mkataba Jumatatu usiku, ni baada ya benchi la ufundi kupendekeza aongezwe mkataba wa miaka miwili, alimaliza kusema mtoa taarifa huyo. Lakini Simba kupitia kocha wake mkuu Mfaransa Didier Gomes da Rosa hivi karibuni alisema wachezaji wote nitakaowahitaji hawataondoka Simba na badala yake wataongezwa mikataba. Nilifurahi, nukuu, anasema nilifurahi kufanya kazi na wachezaji wangu muhimu ambao wamenipania timu ama wameipania timu katika ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia hivyo nisingetamani kuona wanaondoka na badala yake waendelee kubaki hapa. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia nakutana na notification kama bado hujafanya hivyo, na kubagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Instagram account, Facebook account, lakini pia YouTube account ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, lakini pia zile za mastaa zinazo trend kupitia social medias mbalimbali. Tunahakikisha tunakuwekea hapa masaa 24 siku 7 za wiki. Niseme sina la ziada, kumbuka, lakini ya kwangu pia ni officially ali_Swaleh. Tutakuwa tunapata zote pale habari za michezo na burudani. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine ama update zetu nyingine. Niseme pia tu kwa heri.